Inayosema familia yafunguka kifo cha Mtikila. Habari nyingine, Lowassa asema hana rafiki CCM. Mimi napenda basi, nimepanda basi la Chadema na rafiki yangu yoyote anatakiwa kupanda basi hilo. Ni maneno ya Edward Lowassa. Magufuli, mafisadi wanaiponza serikali, niombeeni ili nikiingia Ikulu nisiwe na kiburi, nataka niwatumikie Watanzania wote. Hayo ni maneno ya Magufuli. Mwenyekiti CWT ashtakiwa kwa kupanda jukwaani kampeni za Edward Lowassa. Uchaguzi na utata, wafuasi wa upinzani wanaojitokeza mikutano ya kampeni. Na katika gazeti la Mtanzania, uchaguzi mkuu wa Katoliki kusali Jumamosi, TEC yasema waumini watumie siku ya Jumapili kupiga kura. Majimbo ya Moshi, Mbulu, Rulenge yatoa kibali maalum. Siri kifo cha Mtikila yafichuka. Lowassa atibua ndoa ya Zitto Dr. Slaa. Katika gazeti la Tanzania Daima, mlitaka nife, Lowassa aeleza alivyodhalilishwa na CCM Dodoma. Habari nyingine, Tahliso kuiburuza NEC mahakamani. Kilichomuua Mtikila hiki hapa. Na Magufuli majangili kukiona, Kiiza kuanza mazoezi mepesi Ijumaa. Na katika gazeti la Majira, Magufuli Slaa jembe mtetezi, asema ni mtu safi mwenye kiu ya maendeleo. Vitisho vya Slaa vyamzuia kupanda jukwaa la ACT. Samia abeba kero Manonga. Lowassa ajizolea kadi za CCM Monduli. Na habari nyingine anasema vyama vya siasa vyamlilia Mtikila. Mahujaji wa Tanzania 35 wanaendelea kutafutwa. Waliomuua Pallangyo mbaroni, asema Kova. Katika gazeti la Raia Tanzania, Dkt. Magufuli amuibua Slaa, amfagilia akisema mwadilifu anayekubalika. Chadema waweseka wakidai amepoteza mvuto. Polisi watoa siri ajali ya Mtikila, kuagwa daa kesho kuzikwa Ludewa. Utata wa vifo vya mahujaji. Na habari nyingine anasema Kingunge alikuwa mzigo, UVCCM ya laani kauli za Maalim Seif. Na katika gazeti la Jamhuri, wanajisumbua, Edward Lowassa awananga wote wanaomsakama. Sumaye asema hakuna kuzuiwa kuingia Ikulu. Jussa apigilia msumari wa Zanzibar. Mbatia nilikataa mamilioni. Samia sitakaa ofisini kusubiri kudanganywa. Na katika gazeti la Jambo Leo, Dr. Magufuli aahidi neema kushughulikia shamba la Nafco, asema wanamkubali Dr. Slaa ni kwa kupambana na ufisadi. ACT Wazalendo yafuta mikutano ya Dr. Slaa, ilikuwa atumie jukwaa la chama hicho kuelezea ufisadi. Duni tupeni dola tuwavushe, na daladala Morogoro wagoma. Gazeti la Uhuru wamekwisha na yafahamu matatizo ya watu wa chini na yajua mateso yao. Nitasimamia kila kitu, wananchi wa hali ya chini maisha yao yaweze kuboreka. Ni maneno ya Dr. Magufuli. UVCCM yafichua siri ya Kingunge, yamtaja kwa usaliti kuhujumu chama. Profesa Mbilinyi, Kingunge amekosa staha. Maalim Seif aonywa tena vurugu Zanzibar. Wosia wa Mtikila kwa Watanzania. Manispaa ya Kinondoni yafunga duka la kuuza magari Msasani. Gazeti la Habari Leo, Magufuli uadilifu wangu hauna shaka, asema ameamua kujitoa sadaka kutumikia Watanzania. Mwili wa Mtikila kuagwa kesho da. JK yapokewa kwa heshima Kenya. Viongozi wa dini waombea amani uchaguzi mkuu. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein ahutubia Bumbwini na kusema Zanzibar ina mamlaka, ina vyombo vyote vinavyodhihirisha mamlaka hiyo, aeleza alivyotekeleza ilani kwa maendeleo ya Zanzibar. UVCCM Kingunge amefilisika. Balozi Seif madai kuing'oa CCM ni kujifurahisha kisiasa. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema kuongeza idadi ya watalii kuja nchini ni moja ya mipango ya Magufuli. Kikwete awataka Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuwekeza katika nchi zao. Makampuni 8 ya mafuta yasiyokidhi vigezo yapoteza leseni. Na katika gazeti la The Guardian, wanasiasa wakongwe wa CCM waheshimu kuhama kwa Kingunge. Bodi ya Utalii Tanzania yaendeshwa kwa ukata wa bilioni 11 katika kipindi cha miaka 6, ni katika bajeti Ya sekta hiyo. Vifo vya maujaji wa Tanzania Maka vyafikia 8. Na sasa tuangalie habari za michezo tukianza na The Guardian ambayo lina habari kubwa inasema Malawi ya wasili nchini kimya kimya, Upanga yaifunga Union Sports, benki ya Da ya shinda ni katika soka la mfuko wa saratani. Gazeti la Daily News, Taifa Stars ipo tayari kukabiliana na Malawi na kocha wa Ruvu JKT aomba utulivu. Abbas amaliza katika nafasi ya tatu ni katika shindano la golf la Diana Beach Masters. Licha ya changamoto, mwenyekiti wa Leopards bado ana matumaini. Gazeti la Zanzibar Leo, Kosoza yaangamiza CD feki, yatoa onyo kwa wanaorekodi kinyemela. Kuiona Star Malawi buku 5, polisi bingwa Karume Cup. Na katika gazeti la Habari Leo, Stars Malawi 5,000, kocha Mbeya City alia na kipigo, TFF wampongeza Samatta kwa mabao, Benitez awatetea wachezaji wake. Gazeti la Uhuru, Mkwasa amtwisha zigo Samatta, Angela ageukia viwanja vya michezo, Klopp aitega Liverpool. Gazeti la Jambo Leo, Simba yaanza kuzipigia Ramli Prisons na Mbeya City. Taswa yasogeza mbele tuzo kumwaga JK, kuzishuhudia Taifa Stars Malawi buku 5. Gazeti la Jamhuri, ukistaajabu ya Mourinho utayaona ya Juma Nyoso. Gazeti la Raia Tanzania, Mkwasa ataka viingilio vipunguzwe, atamba kuwafunga Malawi, John Bocco majeruhi. Habari nyingine, Yanga yapasua kichwa kuikabili Azam FC. Gazeti la Majira, TFF yasikia kilio cha Watanzania sasa kuwaona Stars buku 5, Samatta ulimwengu watua. Simba waanza kuivutia kasi Mbeya City. Katika gazeti la Tanzania Daima, Malawi lazima wakae, Ngasa Samatta ulimwengu watua kuwaona buku 5. Kiiza kuanza mazoezi mepesi Ijumaa da. Tuzo za JK sasa Jumatatu. Gazeti la Mtanzania, Pluijm Yanga spidi 120 haipungui. Samatta anukia ufungaji bora Afrika. Kiiza mchezaji bora Simba. Na katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, Samatta Malawi waiulize Nigeria. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, hii ndiyo jeuri ya Yanga. Na habari nyingine anasema Kere akomesha ujinga Simba na Klopp Liva nipeni jeuri kwenye usajili. Kiiza mwanasoka bora Simba. Arsenal walihitaji ushindi zaidi ya Manchester United. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema njaa, Arsenal walihitaji ushindi zaidi ya Manchester United. Klopp Liva nipeni jeuri kwenye usajili. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba